Bana, ni asubuhi za gerezani na leo sie tumewasili hapa kubwa hasa kuna mchezo wa Dodoma Jiji dhidi ya Simba Sports, lakini kuna yale mengi ambayo yameendelea kujili kwenye mitandao ya kijamii na nadhani wengi wao ambao wamefika hapa pengine labda wanaweza wakawa wameyashuhudia. Simba Executive Network sasa Dodoma imefika, na jana walifanya pale mambo yao mawili matatu kuweka sawa yale mambo ya wanachama kuchangia kuhusiana na klabu yalizungumzwa pale na Simba Executive Network, ndio jukumu lao hilo hasa ambalo wanalifanya hivi sasa. Nipo na mzee wangu hapa anaitwa Juma Mtoro wa hapa gerezani, lakini nipo na Eliasi. Lakini kubwa hasa bado inaendelea ile mifukuto na minong'ono ya TP Englebert Mazembe. Hivi ni kweli walikuja kujifunza kwa Young Africans, lakini taarifa zinazotoka hivi sasa kuna wachezaji ambao wanawahitaji kutoka katika klabu hiyo ya Young Africans. Karibu uwe nasi mwanzo mpaka mwisho. Langu jina ni Jafet wa Mpango, nyuma ya kamera ni Augusto Tabibu, na hii ni Wispoti TV. Ungana nasi mwanzo mpaka mwisho. Bana, habari za asubuhi.
Safi, naambie Jafet.
Uko vizuri?
Niko buheri.
Mambo yanaenda?
Mungu anasaidia.
Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi ndugu zangu.
Mzee wangu Juma Mtoro, habari za asubuhi.
Bwana, habari ya asubuhi nzuri, kumekucha salama, tunashukuru. Tuko tena viwanja vya mjini katika kulisongesha gurudumu la taifa. Lete habari bwana Jafet.
Bana, mzee wa TRC nimefika tu hapo akaniambia bana, yule mzee ana vitu. Hapo unavyoona wana Simba wengi sasa hivi vichwa chini. Sio Feruzi, sio Hasani. Yaani ukiwapa kipaza kuzungumza, aisee, wanashindwa waanzie Z waende A au A waende Z. Mipangilio imevurugika.
Ni kweli kwa mwaka huu sisi tumepotea, lakini hatujapotea ile kisana kusema kwamba tumetoka nje ya reli. Tumepotea kwa kukosa tuseme ubingwa labda wa federation, ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania. Umeona bwana, lakini bado hatujatoka kwenye njia. Tuna uhakika kwamba nafasi ya pili sisi tutaipata na mwakani tutawakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa. Alikadhalika vile vile tutajipanga tena. Tunajua mwakani lazima tutakutana tena na mtani wetu, kwanza kwenye ngao ya jamii, pili tutakutana naye tena kwenye ligi. Tunataka tujiulize kulikoni mwaka huu mara mbili mara mbili, kwa sababu haijawahi kutokea Yanga akachukua ubingwa mikononi mwetu sisi kwa kutufunga back to back katika michezo miwili, mchezo wa kwanza na mchezo wa pili katika ligi kuu, ndio kwanza mwaka huu.
Kipi kimemsibu Simba?
Sasa tunataka tujiulize mwakani itakuwaje au ilikuwaje? Watajua hawajui, lakini hatujaishia hapo sisi.
Bana, nimekuona kwenye simu yako muda mrefu sana unaangalia jambo la Simba la jana. Kipi hasa ambacho unakitafuta Elias kwenye majambo ya Simba?
Simba bana jana. Simba wamezindua Simba Executive Network.
Walishaizindua.
Yaani unajua wameshazindua network nyingi sana. Hawa washazindua hadi WhatsApp. Yaani kuna kuelekea hawa jamaa. Wanaelekea pabaya. Sijui wamezindua nini? Sijui wamezindua nini? Maana walichozindua hakiwezi kufanyika. Yaani waga wanazindua kitu afu wakishatoka pale kwenye mkutano kinakuwa kimeisha pale pale. Ule mkutano kinachoniuma ndugu yangu, mgeni rasmi hayupo, amewakilishwa. Mwenyekiti try again ni nani? Simba.
Yule ni mwenyekiti wa bodi
Mwenyekiti wa bodi amewakilishwa. Yaani sio tu wanachama, achana na watu wanaotakiwa uongozi pale ambao wanaenda kuwasilisha lile jambo. Wote wamewakilishwa. Hamna mwenyekiti, hamna Mo, hamna try again, hamna Mangungu. Yaani pale nilimuona yule CEO ambao anasema naye mwisho wa msimu huu naye shughuli yake inaisha. Yaani kuna Ahmed Ally na yule CEO yule Imani Kajula.
Imani Kajula.
Ndio watu wawili nimewaona. Yaani hadi try again amewakilishwa. Yaani hii Simba imesuswa. Try again amewakilishwa, Mo amewakilishwa. Zile si tukiangalia kamera Azam nao walivyokuwa sio wanafiki, walikuwa wanapeleka kamera. Yaani zilikuwa high table, zimewekwa meza 12 I think. Meza tatu ndo zina watu na watu siti zilikuwa zimewekwa watu 8, siti zina watu 6. Ya maana 6 mara 3 ndo watu waliokuwepo pale ukumbini. Hii timu inatia huruma shehe wangu. Alafu sasa kinachoniuma wamezindua, nimeona walikuwa wanataja michango sijui ile kadi ni kama milioni 1. Kweli ndugu yangu, sisemi kama kipato, unajua tunatofautiana vipato, lakini kwa watu wa kawaida hali kama sisi ambao tunatakiwa kuchangia klabu, yaani wanaumiza. Weke tu mfumo wa wanachama, watu wajisajili, watu wa 29,000 kama sisi, watu wakajisajili. Lakini wanaweka, wanakwambia wenyewe walivyosema, wanasema mfumo wa watu ambao wana malengo sawa. Maana wenyewe wanajua kabisa kuna watu ambao wana malengo tofauti kwenye klabu yao tayari. Na kinachoniuma ndugu zangu hapa tunaokaa nao hapa, Wanaamini ubingwa ni wa kuachiana. Yaani wenyewe imani yao wanakaa wanaamini kisha miaka 4. Kwa hiyo wana imani kuwa mwakani tena anachukua. Yani kitu ninacho unajua fulani je, yani nimechukua, wana imani mwakani nachukua.
Wao wanajua mwakani unachukua.
Wanajua.
Kwa ni muda wao sasa kujipanga.
Wanasema hivi ubingwa ni wa kuachiana. Sasa sisi tunachowaomba waendelee kuamini ubingwa ni wa kuachiana, na sisi tunawaambia yaani waamini kuwa ubingwa ni wa kuachiana. Unajua wakiamini ubingwa ni wa kuachiana hawatasajili. Kwa hiyo si wanajua kabisa sisi ubingwa kisha.
Ukirudi kwenye kiwango kile ni kikubwa mno. Umeona bwana, wenzetu Yanga wameweka 25,000 tu, lakini kiwango cha milioni, ina maana kuna baadhi ya wanachama, washabiki na wapenzi wa Simba kama watatubagua, kwa sababu wenye uwezo wa kulipa milioni watakuwa wachache. Ndio maana sisi tunasema sisi tuna shida ya uongozi pale. Kuna vitu wanavibuni lakini hawaangalii hali ya wanachama wao, hali ya wapenzi wao, hali ambayo ya watu wengine wote tunaoipenda Simba. Hivi leo kuna mwana Simba wa hali ya kawaida ambaye anatoka Mbagala, Magomeni, wapi anakuja kuhangaika Kariakoo, anaweza kalipa milioni? Kitu ambacho hakiwezekani katika maisha ya sasa hivi. Ndio maana tunasemaje, wakati mwingine sisi tunarudi nyuma, tunasema kwamba sisi pale kwenye uongozi kuna shida. Wanabuni vitu lakini hawaangalii mustakabali wa hali ya wachezaji wao, wa washabiki wao na wanachama. Umeona? Ni kweli ni kitu ambacho kipo katika mstari cha maendeleo, kwa sababu vilabu vyote sasa hivi vinakwenda kimaendeleo, vinaingia kwenye mfumo wa kisasa, lakini kiwango kile walichokiweka kikubwa mno.
Kwa nini hawajawafikiria watu wa hali ya chini kuichangia klabu yao?
Ndio hiyo shida nimekuambia hapo kwamba wale wanabuni vitu, wabunifu wazuri wa kubuni vitu, lakini hawaangalii hali ya wapenzi, wanachama na washabiki, kwa sababu katika klabu kumegawanyika katika makundi matatu: kuna wanachama, kuna wapenzi na kuna washabiki. Hawa hali zao haziwezi zikafanana hata mara moja. Umeona? Lakini ndio hivyo, on the whole tuseme kwamba wao ndo wamekaa, wameliona hilo linafaa, basi sasa sisi tunafanyaje? Na tayari kitu kishapita. Lakini tunasema kabisa kwamba uongozi wanatukosea, waweke kitu ambacho kinaendana na hali ya wanachama wao au wapenzi wao. Sasa wewe milioni sasa hivi rafiki yangu sio mchezo.
Hii inawaumiza mashabiki na wanachama ambao hawana uwezo wa kuimudu gharama hiyo. Kipi ambacho sasa unakishauri kwa uongozi wakifanye kwenu ninyi ambao hamna uwezo wa kumudu hiyo executive network, malipo ya milioni 1 kulipa ndani ya club?
Mimi nachokishauri kwa uongozi, na washauri kwamba labda wangeweka kwa nani wanasema nini, kwa category. Umeona bwana, group hili litakiwa walipe hiki, group hili walipe hiki, group hili walipe hiki. Ina maana kwamba hata mwanachama anaangalia kwamba hapa mimi na uwezo nao, au mshabiki hapa mimi napaweza, anaingia naye anakuwa tayari ametoa mchango wake kwenye timu. Lakini hiki kiwango alichokiweka ni kikubwa. Tazama kwamba mtu anaweza anashindwa kununua jezi ya msimu shilingi 40,000, anavaa ya mwaka jana au ya mwaka juzi, au anakuja Kariakoo kununua ya shilingi 4,000, ataweza milioni 1? Hivi vitu anatakiwa viangalie, kwa sababu hata ukienda uwanjani ujue utakuta hiyo tofauti wapo. Kuna mtu ametoka huko ameingia uwanjani amevaa jezi yake ya shilingi 4,000, lakini ni mwana Simba yule ujue. Sasa wewe unakuja kuweka, yani hapo unatakiwa wapime wale watu sio wana matatizo gani. Wanashindwa hata kuelewa kwamba wewe mtu anaipenda timu sawa, lakini mpaka ametoa shilingi 4,000 au 5,000, amekuja chini ameokota jezi, amekwenda uwanjani, ameenda kushangilia timu. Sio kwamba yule ameshindwa kwenda pale Sunderland kuchukua shilingi 40,000, hali yake ndio imemfikisha pale, na yeye kile kitu anakipenda. Sasa anatakiwa hawa watu wajifunze. Ikiwa kama mtu anashindwa kununua jezi ya shilingi 40,000 anakwenda kununua shilingi 10,000, ataweza kulipa milioni? Wangeweka kwa kategori kwamba bwana, group hili walipe hiki, group hili walipe hiki, group hili walipe hiki. Inzeni wangefika hata kwenye shilingi 20,000 au 10,000, watu tungekuwa na uwezo wa kulipa hiyo. Umeona?
Karim, naona kama linakufukuta hivi, limekugusa ndugu yangu, milioni huna.
I say viongozi wawaambie tu wanachama ukweli.
Kama wamewachoka au
Yanga kipindi cha Bakuli, Yanga walikuwa wako straight, walikuwa hawana hela na kila mtu akawa anajua. Mimi nakwambiaje, kuanzisha ile networking, waseme Simba tuna crisis ya kiuchumi. Wame target watu special kwa nini? Sasa mjumbe kaongea vizuri tu hapo. Unapowekea watu kwamba hawa ni milioni. Kumbuka kuna watu, mtu ananunua jezi 3,500, 4,000 nyingi pale zinamwagwa jioni za klabu
Hizo za msimu gani? 3,500 4,000.
za msimu huu. She
Sasa huoni pia ni sehemu ya nyinyi mashabiki mnayohujumu klabu kupata mapato yake halali
iko hivi, ngoja nikwambie, iko hivi hapa sasa, ngoja nikwambie kitu cha ukweli kabisa, engo ya ukweli kabisa. Sawa. Sunderland anavouza zile jezi, si ndio? Yeye ana wale madistributors wake. Sawa. Wale wakija kununua mzigo pale kwa Sunderland, wanachokifanya wao wanaweka cha juu. Lakini jezi ile ile ambayo nani ya Simba inapotengenezwa Uturuki na China, zile jezi mpaka inafika hapa ikikatwa VAT faida ni 12,000
kwenye kila jezi?
kila jezi. Mtu jezi anauza 40,000. Na hali zetu wa Tanzania zinajulikana. Mtanzania anaishi chini ya $1. Maana yake chini ya 2,300 kwa siku.
Na wewe unaishi chini ya 1000 2000.
Hata wewe unaishi chini ya 2,300. Sawa?
Kimahesabu ukipiga kweli unaipata hiyo? Kwa maisha yako wewe, tuzungumzie kwako.
Kwa maisha yangu mimi hapana. Mimi namshukuru Mungu, mashallah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa ile kadi ya milioni 1 unaimudu.
Mimi uongo kadi ya milioni 1 si mudu. Kwa sababu kuna Watanzania wamegawanyika level hizi tatu. Kuna mtu anaishi chini ya $1, kuna mtu anaishi chini ya dola 3.5, kuna mtu anaishi chini ya dola 25. Mtu anaishi chini ya dola 25 ina maana huyo grade yake ya maisha iko juu kidogo. Hata kama mzunguko wake wa pesa unaanzia kuanzia 800,000 mpaka milioni. Huyu anaweza kamudu. Lakini mimi na shehe wangu hapa mzee TRC, sisi maisha yetu tunajua wenyewe. Uongo mzee?
Kweli kabisa.
Uongo?
Kweli.
Sisi tunajua wenyewe. Kwa hiyo huu mfumo uliotuwekea huu hapo huu amekosea. Bro, kuiga sio vibaya. Yanga ameweka 29,000 kwa wanachama. Wewe unajua Yanga anafaidika vipi na wanachama wake? Eli huyu mwanangu asipolipa tu mwezi anachanganyikiwa, hivi itakuwaje? Hivi mtoto si itakuwaje? Ngoja nilipie. Uongo eli? Kwa sababu gani? Unapoweka milioni 1 kuna watu hapa katikati umewatoa. Watu wana mapenzi na vilabu vyao, watu wanaumia. Mzee kaongea kwa hisia, anaumia. Na mimi pia naumia kwa hiki kinachoendelea. Kwa nini kufiche?
Hali nchecheme nchecheme Elias. Karim sasa hivi hana la kuficha, limemfika hapa na analitapika ndugu yangu.
Unajua katika watu nawapenda sana mshikaji wangu huyu. Yaani huyu ndugu yangu mwana Simba pure. Lakini hajawahi kukaa hapa akawa na upande, unajua. Ni mwenyekiti. Sure, hapo kuna huyu kaanza kusema juzi. Wengine walikuwa hawajui, mimi najua, wengi mzee anajua, wengi wanajua. Lakini hajawahi kuonyesha ana upande, linapokuja swala lake tunaongea hapa.
Yalipofika lazima aseme upande wake.
Anaumia. Alafu mimi mwenyewe kinachoniumiza ile executive network. Yaani bado haijajipambanua. Yaani unajua mwana Simba ukimwambia Simba anakuuliza ndo nini? Yaani mimi nakwambia sisi wanachama, sisi kuna kadi ya shabiki, kuna kadi ya mwanachama na kila mwisho wa mwezi tunalipia shilingi 2000 she. Mimi na afford kulipa shilingi 2000, 2000 ni ndogo sana. Yaani unajua nakaa najua kabisa nao lipa ni ndogo, haimtoshi kumlipa hata skudu, lakini nakaa naamini mimi kwenye Yanga yangu kuna kitu naweka. Hivyo sijui unaelewa? Yaani najivunia, unajua hata nikikaaga namwambia mwanangu mimi nalipia kadi. Yaani mimi kwenye Yanga nasema kwa sababu nachangia, sijui unaelewa? Yaani mwana Simba huyu anaweza kawa anaelewa nini maana ya network executive. Lakini naamini kuna watu nikiwa point hapa watu wa Simba au watatu hawaelewi Simba kazindua nini. Yaani wanazindua, yaani wale wameshinda tu kusema bana kwenye watu mashuhuri wa Tanzania ambao wana kipato kikubwa tunaomba mtuchangie. Sasa hivi hatuna kipato kwenye klabu. Yaani wameshindwa kuweka hivyo. Mbona sisi tulisema bwana sisi hatuna hela sasa hivi.
Sasa tajiri yupo, kwa nini waseme kwamba hali mbaya?
Tajiri kila siku kwenye nani wanakaa tunamshukuru Mo, tunamshukuru. Unamshukuru kila siku. Yule amekuja kufanya kazi anapata hela. Hii habari ya kuwa tunamshukuru kila siku tunamshukuru. Kwa yule amekuja kufanya kazi anapata hela. Pale anapata faida ndio maana haondoki. Hii habari ya kwa kila siku tunamshukuru, tunamshukuru. Sisi hata GSM mwenyewe tunamshukuru lakini hatumuogopi. Kwa sababu tunajua sisi tuna watu, sisi naamini hata akiondoka atakuja mwingine. Kwa hiyo sisi mtu akiwepo pale anatusaidia tunamshukuru ndio. Lakini sio kama yetu ndio ajipe kwamba mimi ndio mimi. Yaani kwa hiyo Simba sawa, Mo amshukuru kwenye party aliyofanya, lakini sasa isifike hatua kama wanamuogopa. Yaani yeye kwenye vikao vyote vya Simba hayupo. Simba ikifanya vizuri yupo. Kwenye kikao kama cha jana mpaka amesimama kiongozi anakwambia tunamshukuru sana Mo, nimeagizwa nije niseme na Try Again ana ukubwa gani wa kushindwa kwenda kwenye kikao kama kile.
Yaani Try Again yupo nje ya nchi. Huyo mgeni rasmi
Inawezekana wana majukumu mengine pia.
ana mgeni rasmi naye alikuwa nje. Yaani hadi wabunge mashabiki wa Simba hawezi kwenda. Kulikuwa kuna mbunge, kama kuna wabunge wazidi wawili. Na kati ile bunge sasa yule sasa Hassan Zungu ataacha kwenda?
Hassan Zungu si alikuwepo pale Sheikh?
Hassan Zungu si ana uongozi pale Simba? Hassan Zungu mwenyewe anashindwa kwa sababu ni mtu wa Dar es Salaam. Wabunge wazidi wawili, wakati wabunge washabiki wa Simba mule wapo karibia 70.
Kwa hiyo ndio wenyewe wamesusa.
Wako wapi? Huyo mgeni rasmi yuko nje ya nchi. Try Again hayupo. Yaani Try Again naye eti yani Try Again naye anawakilishwa. Hawa jamaa waache ujanja. Ndugu zangu wanaumia. Yaani wenyewe waseme ukweli, timu ina ukata. Tunaombeni bwana, watu ambao mna kipato mtusaidie. Lakini wasiwete ujanja ujanja. Exactly. Ndio nini wamezindua? Wewe hebu sema ndugu yangu. Wamezindua nini pale? Hapo anamwambia Mgunda kesho tunatoboa. Yaani unajua mpaka yani mzee watu nilikuwa namuonea huruma yani. Yaani eti mkutano unaendelea. Yaani wameshindwa, wanafanya nini? Yaani wamza Mgunda, alafu anakwambia hivi, nafasi ya pili sio tunaipigania, nafasi ya pili tunadondokea. Yaani nafasi ya pili haipiganiwi, nafasi ya pili inadondokea watu. Kwa hiyo sisi tuchobaki tunadondokea nafasi ya pili kabisa. Alafu alisimama Mediani anakwambia tunamsifu sana kijana ni jeshi la mtu mmoja. Yule amesuswa, yani yule yuko peke yake. Unajua kuna muda yule Ahmed Ally anashindwa tu kuongea, bana mimi nimeachwa peke yangu. Kila sehemu yuko peke yake. Hamnaga jeshi la mtu mmoja. Yule ni mtu mmoja. Jeshi ni watu.
Bana Ahmed sasa hivi amekuwa yatima.
Ahmed amekuwa yatima kweli, kwa sababu hapa uongozi ulipotaka ndipo walipotufikisha. Kwa sababu wewe angalia hata wenzetu Yanga Afrika, sio kwamba unajua mara nyingi watu wanasemaga kwamba tunatolea mfano Yanga, ili kitu kizuri ni kizuri kwa kuigwa. Mtu anapofanya mabaya unaona kabisa yale mabaya, na anapofanya mazuri hakuna budi kumuiga. Hebu angalia timu ya Yanga inapokwenda, wawe nje ya nchi mashindano yalioisha ya kimataifa, au wawe kwenye ligi ya ndani, wawe kwenye ligi ya Federation, safu yote ya uongozi utaiona pale juu. Sisi tunachoshindwa kitu gani? Nchi yenyewe si ndio hii tu au vipi bwana? Kama Dodoma si ndio ile ile, Yanga anaenda pale, Simba anaenda pale na wengine wanaenda pale. Kwa nini Yanga wakienda wanakwenda full the team? Kuanzia wachezaji mpaka uongozi, mpaka watu wa media Yanga wana gari lao wanakwenda, kama utafuatilia. Sisi tunashindwa nini? Ndio maana nakwambia pale sisi tuna shida ya uongozi. Japo wenyewe hawapendi sana kulisema hili, lakini sisi tunaliona kwa sababu sisi ni watu wa shida ya uongozi. Pale pana shida ya uongozi, pale pana shida ya pesa. Kwa sababu hiki kitu alichokileta sasa hivi wameshindwa tu kuweka wazi, kama na support ndugu yangu Eli alivyosema hapa, kusema kwamba kama wenzetu mwaka 90 na ngapi walivyofikia kusema kwamba bwana tunatangaza bakuli ili jamaa yetu mbaya. Kambarage wapi tulikuwa tunaona watu wanachangisha. Waliweka wazi kile kitu. Na sisi inatakiwa waweke wazi. Jamaa, sisi hali yetu imekuwa ngumu. Umeona bwana? Watu wangechangia, lakini sio kwa staili hii wanaoleta milioni milioni zinawabagua watu. Unajua kuna vitu vingine unaweza ukatolea hata mfano kwenye siasa, labda japo sio sehemu yake. Kuna kipindi marehemu Magufuli hapa aliingia, aliona ulipaji wa kodi ulikuwa na matatizo matatizo katika serikali kwa wafanyabiashara ndogo ndogo, akabuni kitu ambacho kila mfanyabiashara ndogo ndogo alilipa, kwa sababu ilikuwa ndogo, mtu alikuwa na uwezo wake. Aligeuka tena kwenye kodi za majengo huku, umeona bana, alisema kwamba zilifutwa kodi zote zile ndogo ndogo, na watu wa property tax huko mapolini, mabondeni, wote tulilipa. Yaani ni ubunifu wa aina fulani. Sasa hao wenzetu wanashindwa wapi? Umebuni kitu sawa kuingizia mapato klabu, lakini weka basi kwa mpangilio, kwa sababu kwenye maisha watu hatufanani wote tukawa level moja. Anachokiweza kulipa Mo mimi sikiwezi, anachokiweza Try Again mimi sikiwezi. Au vipi bwana? Lakini ninachokiweza mimi na Wamanzese mwenzangu ataweza.
Mimi naomba niulize swali kwa Karim. Ile Simba ya miaka 4 wanaita 4 Forever ambayo ilichukua back to back ikiwa chini ya mwenyekiti kabla hamjampa urais wa heshima Mohamed Dewji. Walikuwa na faulu vipi? Kwa sababu hizi kelele za wanachama kuchangia klabu zilikuwa hazisikiki. Matokeo yalikuwa na ficha mengi ambayo hivi sasa yanaanza kudhihirika kwamba imenyesha, panajulikana panapovuja ni wapi. Mlikuwa wapi kuliona hili mapema na kulifikisha kwa uongozi ili liwe msaada kabla ya haya ambayo yanajitokeza sasa hivi kujitokeza?
Cha kwanza nachoweza kusema Jafeti ni kitu kimoja.
Simba ile ilikuwa ina mtu creative sana. Ujue uongozi ni ubunifu, eh? Sawa, eh? Babla alikuwa ni mbunifu sana kwa swala la uongozi. Hilo la kwanza. La pili, sasa hivi tajiri haweki hela. Hii ni ishara kwamba mzigo atii, ndio maana watu wameanzisha hii program. Haweki mzigo. Angekuwa anaweka mzigo haya mambo leo tungeasikia.
Kwa wanachama pia msingeendelea kuichangia timu yenu.
Yaani hivi, tajiri anaweka mzigo, sawa? Yes kawekeza. Yes kawekeza. Yeye kawekeza. Ina maana sasa yeye aweke mzigo ili watu mzigo ufanye kazi. Sasa hivi tajiri haweki mzigo bro. Hayo maneno nakwambia, angeweka mzigo wasingeanzisha hizi sijui nini hizi program zao. Yanga walikuwa huko, walikuwa kwenye njaa, kila mtu anajua. Sasa hivi Simba tuko kwenye njaa. Sawa, tajiri anachotaka kwamba ile pesa inayopatikana iingie kwenye signing fee ya wachezaji. Yeye anafanya kazi gani? Kwa hiyo mimi ninachosema viongozi wetu sio wabunifu, lakini viongozi wa nani wa miaka ile minne iliyopita wengi walikuwa wabunifu, ambao ndani yake kulikuwa kuna Babla, kulikuwa kuna Manara, kulikuwa kuna baadhi ya wazee wa kina Hans Poppe, wale walikuwa ni wabunifu unajua. Wakikaa wanabuni kitu ambacho kitamtoa mtu pesa, lakini katika njia nzuri. Wamebuni Simba Day, sawa eh? Simba Day ile ni mapato kwa klabu. Ule ni ubunifu. Mbona Yanga wameiga? Umeona eh? Sawa. Kwa hiyo sisi nacholia kwenye lai sasa hivi tajiri hayuko karibu na timu, ndio maana timu inapata shida.
Kwa kufinalize tuseme vipi? Simba Sports wajifunze sasa kwa Yanga, ni wakati wao kujifunza kwa Young Africans.
Sisi kwa cha kujifunza kwa Yanga sisi hatuna. Sisi watu wakubwa sana katika nchi hii. Yanga anatakiwa ajifunze sisi. Sema sisi tunapotezwa na baadhi ya watu pale. Umeona kuna baadhi ya watu kama watatoka pale, watu timu itakaa vizuri tu ile.
Sasa mzee Juma, watu wanajiuliza kama Mazembe wamekuja na wamesema wamekuja kujifunza kwa Yanga, licha ya kuwa ni wakubwa na makombe ya klabu bingwa barani Afrika kwenye kabati zao, lakini wameona ipo haja ya kuja kujifunza kwa Young Africans.
Umeona?
Wewe kwa nini hautaki kujifunza?
Sikiliza Jafeti, propaganda tu za watu wa media nyinyi. Mazembe aje kujifunza nini kwa Yanga bwana? Mazembe ana ndege, Mazembe ana uwanja, Mazembe bingwa mara 4, mara 5 kombe la Afrika, mara 2 Federation. Mazembe mwana robo finali klabu bingwa ya dunia, kacheza mashindano ya robo finali, kacheza nusu finali mara 2, klabu bingwa ya dunia. Alafu aje kujifunza Jangwani pale? Mtu ana uwanja, ana nini, ana nini, ana nini.
Hata ndege hana.
Usafiri alokuwa nao anategemea kutoka kwa mdhamini, atajifunza nini pale? Atajifunza nini hapa? Hizi ni propaganda tu zimetengenezwa kwamba Mazembe wewe Mazembe atakuja kujifunza pale. Atajifunza nini kwa Yanga? Yanga ndo anatakiwa akajifunze kwa Mazembe. Sema ukiniambia kwamba iko kwenye engo ya urafiki, kutengeneza urafiki, mahusiano ya kiurafiki, hapo mimi sina doubt.
Mahusiano. Ila sio kujifunza.
Sio kujifunza. Yanga na elimu gani ya Mazembe akaichukue pale?
Bakhresa kujifunza kwa muuza karanga.
Haiwezekani. Atajifunza nini? Mwenye karanga anatakiwa ajifunze kwa Bakhresa. Sawa kaka? Mwenye karanga anatakiwa akajifunze kwa Bakhresa. Ilikuwa vipi huyu bwana kutoka hapa alianza kama sisi mpaka kufika huku. Sawa? Hata kama hakuanza kama muuza karanga, lakini alikuwa chini mpaka kafika juu. Mwenye karanga ndo anatakiwa ajifunze pale, muuza karanga, lakini sio Bakhresa ajifunze pale. Anafuata nini tena chini?
Juma mpaka anataka kumuita Mgunda. Juma anakataa.
Unajua hapa leo nimejifunza kitu, nimeamini kweli nyie mna taaluma.
Simba
Kweli nimeamini habari taaluma. Yaani unajua kuna vitu unajaribu kumtoa mtu sehemu fulani umpeleka sehemu fulani. Ndugu yangu ulikuwa unaongelea habari za Simba, sauti ilikuwa haitoki. Ila umeanza kuongelea habari za Yanga TP Mazembe. Unajua kuna muda kweli nyie kweli mmesoma. Yaani mnatakiwa mpewe pongezi. Yaani kuna muda ukiona attention ya kitu fulani inapotea unajaribu kumrudisha mtu. Umeona sauti imetoka. Yaani anazungumzia habari ya Yanga na TP Mazembe, sauti inatoka yani. Hivi wewe usikila. Na wakati tulikuwa tunazungumzia Simba jamani, viongozi. Ai, yani mnaistahili pongezi. Mimi nimeamini kweli ya habari, taaluma. Tumeona sauti inatoka. Kwa hiyo tunarudi kwenye Simba.
Viongozi wenu waache ujanja ujanja. Yaani viongozi wenu waache ujanja ujanja. Ili sawa, mimi ninapotaka uongee upaze sauti, tukirudi kwenye Saranga na Mazembe utaongeza sauti. Lakini kwenye hili viongozi wenu waache ujanja ujanja. Sisi kweli tunapenda tunavyowazomea, lakini kuna muda mkiwa mna timu nzuri. Nyie kiukweli mmetupa chachu ya kufanya na Simba kama tunafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Tulikuwa kweli mnatusema, kuna muda sisi kama Yanga tulikuwa tunakaa tunasema tunawafunga sana, lakini kuna muda tukikaa peke yetu tunaumia dawa jamaa. Kweli kwenye mashindano ya kimataifa wanafanya vizuri. Kwa hiyo tumepata chachu, tunafanya vizuri, lakini kwa mnakoelekea mnaelekea pabaya. Kwenye ukweli viongozi wenu waseme ukweli bana, hapa sisi hatuna la kufanya, hatuna kitu. Jamaa ametutenga, wanachama tusaidieni. Lakini wanachowafanya wanawakosea kweli.
Tuna bana Mzee Juma, kwa kumalizia, Simba Sports wana mchezo bwana. Simba Sports wana mchezo. Simba Sports wana mchezo pale Dodoma. Wenyeji wao Dodoma Jiji wamejipanga vilivyo, lakini pia Pep Guardiola mnene na yeye kajipanga vilivyo. Kwa dakika moja kumalizia, so far unaitazama vipi game ya leo, kwa sababu Simba Sports inahitaji zaidi ya alama 3 kuliko kitu kingine chochote?
Na hayo ni kweli kabisa unayozungumza. Sisi sasa hivi mchezo wote uliokuwa mbele ya macho yetu ni mchezo wa kuhitaji pointi 3. Isipokuwa tu kwamba mchezo wa dakika 90 una matokeo matatu ya draw, kufungwa na kushinda. Lakini sisi michezo yote iliyobakia hii tumeweka kwamba pointi 3 ni muhimu mbele yetu. Na kwa kukuongezea tu ili nisimalize muda wako kwa dakika ulionipa hiyo, ni kwamba leo Dodoma Jiji hatoki. Leo pale tunampiga zetu 3, tunarudi Dar es Salaam, tunakuja kumalizia mechi zetu hapa, basi tunakaa juu. Target yetu kwamba tusitoke kwenye nafasi ya pili, nafasi ya tatu, ili mradi mwakani sisi tupate kucheza ngao ya jamii. Tutakapocheza ngao ya jamii, najua lazima tutakutana na jamaa. Wale jamaa tunataka tuwaulize ili kuwaje? 5 alafu 2 ili kuwaje?
Imekuwaje?
Pale ndo nataka mimi nitoe jibu. Alafu tukishamaliza pale tunaenda kwenye ligi. Hatajua.
Bana, hii ni Gerezani. Umemsikia vyema ndugu yangu Eliasi Juma Mtoro pamoja na Karim. Tulikuwa tukizungumza hapa, ukiachilia mbali leo kuna mchezo wa Dodoma Jiji dhidi ya Simba Sports. Kulikuwa kuna swala la Executive Network, lakini watu wamepata nguvu zaidi ilipozungumziwa kuwa Simba wanapaswa kujifunza kwa Young Africans. Hilo mtani abadani aslani hawezi akalikubali. Anajifunza lipi? Mwenyewe Ahmed Ally anakuambia kwa robo finali moja ya ngama haliwezekani. Ndivyo ambavyo tulivyokuwa tukizungumza hapa. Tunaendelea na mazungumzo.